Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, moja kati ya story ambayo sasa hivi imekuwa ni gumzo mjini, kila mmoja anazungumza kwa upande wake, ni kuhusiana na hii story ambayo amekuja nayo KAREN. KAREN huyu ni mtoto wa Gardner Habash au Captain, huyu ni mtangazaji na huyu mdada KAREN ni msanii by the way tunafahamu, lakini alikuwa ni mgumu sana kusema nani baba wa mtoto wake, na vile vile hata kuonesha sura ya mtoto wake ilikuwa ni ngumu sana, yaani kama tu ambavyo vilivyo kwa Elizabeth Michael, kuonesha sura ya mtoto kwa KAREN pia ilikuwa ni vigumu sana, lakini mwisho wa siku leo ameweza kuonesha sura ya mtoto wake, lakini vile vile kueleza ukweli umma kwamba ni nani baba wa mtoto, kwa sababu kuna tetesi nyingi, kila mmoja anazungumza lake. Mwanzo kabisa kipindi mtoto hajaonekana sura yake, walikuwa wanasema kwamba KAREN amezaa na DIAMOND Platnumz, lakini KAREN mwenyewe alikataa. Babu wa mtoto ambaye ni babake KAREN, Gardner, mzee Gardner aliweza pia naye kuulizwa kwamba bwana ni nani mkwe wako, kwa sababu mkwe hafichwi. Lakini vile vile naye aliweza kukataa kumtaja, akasema anasubiria tu procedures hapa na pale ziweze kukamilika, basi mkwe atafahamika. Sasa kiukweli watu walikuwa bado katika kuhangaika huko kujua sura mtoto, lakini vile vile huenda kupitia sura mtoto watajua baba wa mtoto ni nani, kwa sababu walikuwa pia wanatamani kujua baba wa mtoto ni nani, tofauti na watu wengi kutaja kwamba ni DIAMOND Platnumz. Sasa leo KAREN ameweza kufunguka ukweli kuhusiana na baba wa mtoto, na kiukweli imekuwa ni mambo ya kustajabisha kwelikweli, kwa sababu mwanzo KAREN alisema yule baba wa mtoto yupo lakini hawapo sawa. Inaonekana labda kuna vitu ambavyo havifanyi huyo baba wa mtoto. Kwenye interview yake ya kwanza kabisa alisema baba wa mtoto yupo lakini hawapo naye sawa na si mtu sahihi kwake kumwoa. So inawezekana tu waliingia katika swala zima la mahusiano ya hapa na pale, lakini kwa bahati nzuri basi wakawa wamepata mtoto. Siwezi kusema bahati mbaya. Bahati nzuri wakawa wamepata mtoto, lakini inavyoonekana jamaa alikuja kubadilika. Unaona bwana. Sasa leo kwenye interview nyingine anasema pia amesema tena swala jingine kwamba bwana huyu mtoto hana baba, lakini alifanya upandikizaji wa mbegu. Hii imekuwa ni kali ya moto. Kila mmoja amezungumza lake. KAREN hapa anasema hivi,
Nani mtoto wetu?
Anaitwa Caleb.
Ila nani nani?
Sio Kayla. It's Caleb.
so mtoto anaitwa Caleb.
Anaitwa Caleb Gardner Habash.
So mtoto ametumia jina la babu Caleb Gardner Habash. Gardner huyu ni babake KAREN, au sio? Kwa hajatumia mtoto jina la babake. Why?
Kwa nini Gardner Habash wakati Gardner tunajua ni babu yake, ni babako ya wewe?
Unajua huyu Caleb kwa ambavyo nilimpata, nilifikia muda nikasema tu mimi nataka kuwa na mtoto.
So anasema ilifikia muda akataka kuwa na mtoto, inabidi niwe nawaambia kwa sababu sauti kidogo iko chini, au sio?
Lakini sikuwa na mwenza sahihi wa kuwa naye ili nimpe mtoto wetu. So cha kufanya nikafanya intrauterine insemination ambayo unachukua ni sperm donors, unachukua sperm, unaenda kwenye donations za sperm unachukua, lakini unafanya procedures za kuinsert ili mimba itungwe hivyo. So nikafanya hivyo.
Kwa hiyo
So anasema ilifikia muda akataka kupata mtoto lakini hakuwa na mwenza sahihi wa kufanya naye wa kupata naye huyo mtoto. Kwa kitu ambacho alikifanya ni alienda kwenye kufanya upandikizaji wa mbegu, na hiyo huo utaalamu huko hapa hapa nchini Tanzania na sio sehemu zingine. Sio sehemu zingine tu, labda Marekani wapi na wapi, hapana, hata hapa Tanzania pia upo, ambapo anasema
Very easy.
kwa lugha nyepesi umepandikiza mimba.
Nimepandikiza mbegu ili nipate mtoto ya
Serious kabisa.
yeah.
Umepandikiza wapi, nchi gani?
Hapa hapa Tanzania. Afu it's very easy, yani ni kwamba tu ukipewa ile mbegu yenyewe, hata nyumbani ukienda kwa procedures ambazo umepewa hospitali unaweza ukaifanya, ni rahisi sana.
kwa sasa watu wanajiuliza, wanaona kama huyu mdada bwana anakosea kwa sababu mtoto atakuwa maneno atayakuta, mitandao inatunza kila kitu.
Lakini vile vile anamkosea kwa sababu ana babake, huenda kufanya hii kwa sababu mimi nachoamini kwamba huyu anadanganya, kwa sababu interview ya kwanza alisema kwamba mtoto yuko na babake, lakini babake hawapo sawa. Unaona bwana, hawapo sawa na huyu mwanamke. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo hajavifanya, ndio maana anashindwa hata kutoka nje ya mitandao kumtangaza kwamba yes, this is the father of my kid, au sio? Kwa hiyo leo tena kuja kusema kwamba bwana mimi nili fanya upandikizaji wa mbegu sijui nini nini, kwa ni shida. Mastaa kwa kweli wana vitu vingi, so inawezekana mwanzo ndo alidanganya kwamba bwana baba hawapo sawa naye, lakini hii ndo ametuambia ukweli, au hii amedanganya, lakini mwanzo ndo alituambia ukweli. Lakini watu wanasema kwamba cha msingi ni muda. Time will tell, au sio? Muda utaongea kwamba bwana kipi na kipi, kipi ni kipi, which and which. Unaona sasa, kwa sababu mastaa wana vitu vingi ambavyo kuvielewa kwa haraka haraka inakuwa ni kazi. Wana vitu vingi ambavyo kuvielewa kwa haraka haraka inakuwa ni kazi. Unasikia sasa kwamba mtoto atamsumbua baadaye, atahitaji baba, utamtia unyonge kama ni kweli. Utayakumbuka haya maneno yangu. Sasa kwamba umepandikiza mtoto wewe bado mdogo, unasema hukuona mtu sahihi wa kuzaa naye. My dear, utampa shida mtoto baadaye, atahitaji baba, sijui utamjibu nini. Kwa sababu kwamba dada muongo sana wewe. Mwingine akaja akasema kwamba mbona uliongea vingine pale Wasafi na hapa tena unaongea vingine, muogope Mwenyezi Mungu. Kwa sababu kwamba hujazaa na Mondi, huenda alitembea hovyo akajikuta akapata mimba. Ingekuwa Chibu di Chibudenga asingemficha ficha. Nani afiche kuzaa na Chibu wewe? Mwingine akaja akasema siku zote wadada wazuri hawanaga ubongo. Weka komenti yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi.